Kamanda, kuna taarifa kwamba ofisi za mbunge wa Chalinze zinawaka moto muda huu. Tulikuwa tunapenda kupata uthibitisho wa taarifa hizo, kamanda.
Ni kweli ya mheshimiwa mbunge wa Chalinze inawaka moto, na mpaka sasa hivi askari wetu na raia wazalendo wako kwenye jitihada za kuzima moto huo.
Ndio. Ndio kamanda.
Gari la faya kama mnavyojua liko mbali, lakini linakaribia eneo la tukio.
Na labda kamanda, mpaka sasa hivi umepata taarifa labda chanzo cha moto kinaweza kikawa ni nini?
Chanzo cha moto hatujathibitisha ni nini, lakini taarifa za awali zinasema kuna mama mmoja kichaa alikuwa amewasha moto karibu na ofisi hizo. Upepo ulipokuja ukasukuma ule moto ukaenda ukashika jengo, lakini bado ni taarifa za awali. Uchunguzi kamili utafanyika kwa kutumia jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji. Bado tunahangaika na kuzima huo moto. Nadhani hilo ndio la kwanza na la muhimu zaidi. Baada ya hapo tutafanya mawasiliano na kujua athari iliyopatikana kutokana na tukio hilo.